Ni Lucy Mwaura.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Karibu kwa taarifa za leo, mtazamaji. Vile vile tunakujumuisha kwenye mitandao ya kijamii at KBC Channel 1, at Betty Gatonye na at Ahmed Jumabalo, na vile vile katika mtandao wa Facebook KBC TV. Fuatilia taarifa hizo hapo mbashara. Naibu Rais William Ruto amesema Wakenya hawana haja na siasa ambazo hazitabadilisha maisha yao.
Naibu Rais amesema nia yake ni kuhakikisha kuna usawa humu nchini kupitia kuimarishwa kwa uchumi kwa kuangazia mfumo wa kiuchumi unaozingatia watu maskini.
Naibu Rais ambaye alikutana na viongozi wa kidini katika makazi yake katika mtaa wa Karen jijini Nairobi amesema mfumo huo utahakikisha kubuniwa kwa nafasi za ajira na mazingira bora ya kibiashara.
Si ndio? Kwa hivyo tungekusii mwaka ujao tukikupeleka pale, ukumbuke hii familia ya wachungaji, usikae kando na wao, na kwa sababu tunaona vile unaendanisha na sisi, tunaamini hata hiyo wakati utakuwa pamoja na sisi.
Sisi hatuna la kumpa kwa yale mazuri aliyotufanyia Waislamu wa Embu, hatuna la kumlipa zaidi isipokuwa sisi ni kumwombea Allah amwafikishe katika malengo yake.
Kule pwani sisi tumeamua hatutaunganishwa na vyama vidogo vidogo. Tunataka kuwa mahali ambapo tumekaribishwa kuunda serikali pamoja.
Model. It is not the coalition of the mighty or powerful or known or the great, but it is going to be the alliance of the ordinary people, of the jobless, of the people who have no business, of those who are despised, of the weak, that is going to assemble our energy and create the revolution that will give everybody an equal opportunity by changing our economy.